Martin Opio, KTN.
To a rather sad story, a 42-year-old woman is currently in police custody after she was arrested in Kapchumba area, Eldoret City, Uasin Gishu County, for allegedly stabbing to death her 29-year-old lover during a domestic confrontation late Wednesday night. The tragic incident reportedly stemmed from a heated dispute over, get this, a blanket that quickly escalated beyond control, turning what began as a verbal argument into a fatal attack. Elvis Kosgei reports.
According to preliminary information, the blanket at the center of the quarrel actually belonged to the 29-year-old man. He had purchased it himself and later given it to the woman as a gift during their relationship. Tensions between the couple had been building over recent disagreements. Matters took a drastic turn when the man returned to the house and attempted to take back the blanket he had bought. It was at this moment that confrontation turned violent and the woman allegedly reached for a knife and stabbed him.
Chanzo cha kifo ya huyo boyfriend, walizozania blanketi. Alikuwa anataka kuchukua blanketi yake, na hivyo ndio vile alikutana na mauti yake. Ishi pamoja, lakini tumewaona wakitembea tembea pamoja kwa muda wa mimi ni mwaka mmoja nikiwaona. Akiona my brother anampoint kwa ukali, ananoa panga na kusema hii ni yake, mpaka unaona alichonga chonga huku akimaanisha vile atamchonga.
Jana ndio dada yangu huyu akakuja akaniamsha, unalala na huko Salome ameua kwa Salome wanauana. Sasa ikabidi niamke nivae manguo tuongee na huyu. Kunielezea kidogo, ninaona gari ya polisi ndio huyu na polisi na askari pamoja naye.
Neighbors told KTN that she had often caused drama in the area with frequent loud arguments and altercation that left the community on the edge.
Anasema mwizi. Sasa tukajua ama kuna mwizi aliingia hapo ama nini. Kunywa pombe anachokoza, hata anachokoza huyo ndugu yake sana. Hata ndugu yake ndiye alikuwa anamtafuta. Akitoka tu anatafuta huyo Jona, huyo mwenye amekuwa pale. Hata alikuwa anasema nitamkata Jona, nitamkata.
Tuliamshwa jana usiku na friends wa Baharini Police Station, tukiambiwa wa sister amemuua mtu, ndio tukakuja kuthibitisha. Vile nilienda kuamsha my brother, ndio tukakuja kuthibitisha na Baharini Police Station. Nyuma amekuwa akikaa disturbed, akisema tu lazima ataua.
Following the incident, officers from the local police post responded swiftly to the scene. Police have since launched full investigations into the matter to establish the exact circumstances that led to the man's death.
Ndio huyo mama aweza kudunga kisu huyo bwana wake, na kwa bahati mbaya aliweza kufariki, na mwili ukapelekwa katika hifadhi za maiti katika MTRH, na vile vile huyo mama ambaye alidunga bwana wake pia ameshikwa.
She was booked, rearrested, and now we want to process the scene from the house and exactly. So there's no cause of alarm. It's just to process and to refer her in court.
The suspect was arrested at the scene and is currently being held at Eldoret Central Police Station as investigations continue. Elvis Kosgei, KTN, Uasin Gishu County.
To education matters now, owing to